Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mama Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii darasa la 5, mada ya ujasiriamali. Katika sura hii utajifunza maana ya ujasiriamali, jinsi ya kujenga tabia za kijasiriamali na aina za ujasiriamali. Vile vile utajifunza faida za ujasiriamali, fursa za kibiashara zinazopatikana katika sehemu zenye mito, mabwawa, maziwa na bahari. Aidha, utajifunza shughuli zinazofanyika mjini na vijijini, sehemu zenye ufugaji na sehemu zenye viwanda. Tuanze na kipengele cha kwanza, maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni dhana pana yenye maana tofauti tofauti. Sasa tuangalie dhana hizo zipoje. Namba 1, ujasiriamali ni uwekezaji wa mtaji katika biashara kwa lengo la kujiajiri na kujipatia kipato. Maana ya kwanza tunaambiwa kwamba ujasiriamali ni kitendo cha uwekezaji wa mtaji katika biashara kwa lengo la kujipatia kipato na kujiajiri. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kwanza la ujasiriamali. Hiyo ndio ilikuwa maana ya kwanza ujasiriamali. Kwamba unapofanya ujasiriamali lengo lake ni kuweza kujiajiri wewe mwenyewe na kujipatia kipato chako binafsi. Ndio maana nasema ni uwekaji wa mtaji katika biashara kwa lengo la kujipatia kipato au kujiajiri. 2, ni ujuzi na maarifa ya mtu katika kutumia fursa zilizopo. Tunaambia vile vile ujasiriamali ni ujuzi na maarifa wa mtu katika kutumia fursa ambazo zipo katika hayo maeneo. Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kutumia fursa ambazo zipo katika hayo maeneo yako, huo ndio ujasiriamali. 3, uwezo binafsi wa mtu wa kubadili mawazo na kuweka katika vitendo. Ujasiriamali vile vile tunaambia ni uwezo wa mtu kuweza kubadili mawazo na kuweka katika vitendo. Umewaza au umefikiria ubuni kitu fulani, je, ule uwezo wa kubadili kile kitu na kuweka katika vitendo, huo ndio nasema ujasiriamali. Mara nyingi neno ujasiriamali linahusishwa na kuanzisha na kuendesha mradi wa kibiashara, lakini sio wafanyabiashara wote ni wajasiriamali. Kwamba ujasiriamali mara nyingi huhusisha kuwa na wazo na kuweka kwenye biashara, lakini sio wafanyabiashara wote ni wajasiriamali. Ili kuanzisha na kukuza biashara kwa mafanikio ni muhimu kuwa na tabia ya kijasiriamali. Kwa hiyo tunaambia ili biashara yetu ziweze kukua na kuwa na mafanikio ni muhimu kuweza kuwa na tabia za kijasiriamali. Sasa tuangalie tabia za kijasiriamali ni zipi? 1, kujiwekea malengo makubwa. Tabia ya kijasiriamali ni kuweza kujiwekea malengo kwamba mpaka kufikia muda fulani uwe na kitu gani au umiliki kitu gani. Hayo ndio malengo. Unakuwa na malengo yako ya kibiashara, biashara yako iko kwa kiasi gani? 2, udhubutu, ule utayari wa kusema wewe mwenyewe uwe na utayari wa kufanya ile jambo, udhubutu wa kufanya kile kitu ambacho husika au unakihitaji kukifanya. 3, ubunifu wa kutumia mawazo na mbinu tofauti zilizopo. Uwe na uwezo na ubunifu wa kuweza kutumia mawazo na mbinu ambazo zilizopo. Hii itakusaidia kuweza kukuza biashara yako. 3, bidii na kutokata tamaa. Uwe na bidii, ambapo unajua kuna changamoto nyingi katika biashara. Kwa hiyo inakuwa na bidii inakusaidia biashara zako kukua na kutokata tamaa. Sio kisa umeteleza kidogo na kata tamaa, hapana. Ukikata tamaa unakuwa sio mjasiriamali. Ili uweze kuwa mjasiriamali haina budi usikate tamaa. Hii kujitegemea na kujituma. Uwe na uwezo ule wa kujitegemea mwenyewe binafsi peke yako, kwamba nikisema peke yangu mimi kama mimi inatosha. Unajitegemea na unajituma kwa nguvu zako zote. F, uaminifu na uadilifu wako na wafanyabiashara wengine ambao wanaanzisha miradi midogo midogo ya kibiashara kwa uwezo, kwa mazoea au kwa kukosa kitu kingine cha kufanya. Haonyeshi tabia hizi za kijasiriamali. Kwa hiyo tunaona uaminifu na uadilifu. Lazima uwe tofauti na wengine. Wale ambao wanaanzisha biashara kwa mazoea, achana na wewe unakuwa unaanzisha biashara kwa kutegemea kwamba utapata kitu fulani, tofauti na wale ambao wanaanzisha biashara kwa mazoea au kwa kukosa kitu cha kufanya unakuta anaanzisha biashara. Kwa hiyo mjasiriamali afanye hivyo, yeye anaanzisha kwa biashara kwa lengo la maalum. So anaanzisha biashara kwa kuwa amekosa kitu cha kufanya. Wajasiriamali ni wale wanaanzisha shughuli za kibiashara wakiwa na malengo ya kufanya juhudi za kuyafikia matokeo yake ya kibiashara na kufanikiwa. Kwa hiyo wajasiriamali wanakuwa na malengo ya kuanzisha ile biashara na hatimaye wanafanikiwa kufikia malengo ya biashara zao husika. Tuangalie sasa kisa mafunzo. Soma kisa mafunzo cha mjasiriamali mfugaji, kisha ainisha tabia za kijasiriamali ambazo umezisoma. Tumeomba kisa mafunzo cha mjasiriamali mfugaji wa kuku. Tusome na baada tuweze kuainisha mafunzo ambayo tunajifunza kutokana na hapo kwenye kisa cha mjasiriamali. Mjasiriamali mfugaji wa kuku baada ya kumaliza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mbuyuni mkoani Singida, Halima Hakubahatika kuchaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari. Wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumpeleka shule ya sekondari ya binafsi. Hivyo alidhamiria kufanya shughuli za kumuongezea kipato na kutamani watoto wake waje kupata elimu ya juu ambayo yeye hakuweza kuipata. Alidadisi kuhusu shughuli ambayo angeweza kuifanya kwa faida. Aliongea na wafanyabiashara pale kijijini na wajomba zake ambao walikuwa na maduka Singida mjini. Aligundua kwamba wachuuzi walikuwa wakifika vijijini kununua mayai ya kuku wa kienyeji na kuyapeleka mjini kuyauza. Wachuuzi walikuwa wanapata mayai ya kutosha, pia walikuwa wakinunua mayai kwa bei ya chini sana, kwa sababu wafugaji waliyachanganya na mayai visa. Halima aliona hii ni fursa kubwa. Alimtafuta afisa ugani ili aweze kupata ushauri juu ya njia bora ya kufuga kuku ili wakue vizuri na kutaga mayai mengi. Afisa ugani alimshauri kuhusu mbegu nzuri ya kufuga na jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku kutokana na chakula na mimea inayopatikana kijijini. Aidha, alimfundisha dawa za asili za kuzuia na kutibu magonjwa ya kuku. Halima alianza kufuga vifaranga watatu wa mayai ambao aliazima kwa majirani. Aliamua kwamba angejitofautisha na wafugaji wengine kwa kulisha kuku wake vizuri ili kupata mayai mengi na makubwa. Vile vile alianzisha kuwa mwaminifu kwa wateja wake. Alipoanza kuuza mayai, wafugaji wenzake walianza kumpiga vita, kwani wateja walikuwa wananunua mayai yake yote kabla ya kuchukua ya wengine. Wafugaji wengine walimuita Halima mchawi. Yeye hakujali na badala akawa anawahimiza watumie njia alizotumia kupata mafanikio. Baada ya miaka mitatu, Halima akawa na mradi mkubwa wa kuku wa mayai na nyama. Halima aliuza kuku wa nyama na kupata faida kubwa. Pia alianza kununua mayai ya wafugaji waliokuwa na waaminifu na kuwachanganya na mayai kwake. Kisha alipeleka mjini kuyauza badala ya kuwasubiri wachuuzi. Aliamua kufungua shamba la ekari 50 ambazo alizitumia kufuga kuku na kustawisha mazao ambayo aliyatumia kuzalisha vyakula vya kuku. Kwa hiyo ilikuwa ni kisa mafunzo ambacho tumetokana na huyu mjasiriamali ambaye mfugaji wa kuku Halima. Tuangalie aina za jasiriamali. Kuna aina tatu za jasiriamali. Moja, wajasiriamali wafanyabiashara wanaonyesha tabia za kijasiriamali. Aina ya kwanza ni wajasiriamali wafanyabiashara wanaonyesha tabia za kijasiriamali katika kuanzisha na kuendeleza biashara. Hawa ni wale wajasiriamali wafanyabiashara, ni aina ya wafanyabiashara wale, lakini wanaonyesha tabia za kijasiriamali katika kufanya biashara zao. Mbili, wajasiriamali watumishi wanaonyesha tabia za kijasiriamali katika kazi walizoajiriwa. Hawa wajasiriamali watumishi ni wale wajasiriamali ambao wanaonyesha tabia za kijasiriamali katika kazi ambazo wameajiriwa. Tatu, wajasiriamali jamii wanaonyesha tabia za kijasiriamali katika kujenga uwezo wa jamii kutatua matatizo yao. Hawa wajasiriamali jamii wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutatua matatizo yao katika jamii. Tuone jinsi ya kujijenga tabia za kijasiriamali. Jinsi ya kujijengea tabia za kijasiriamali. Moja, uwezo wa kujijengea tabia za kijasiriamali kwa kujitahidi kila wakati kufanya yafuatayo. Moja, fanya kile kitu kilicho ndani ya uwezo wako, kujiendeleza na kutafuta msaada pale uwezo unapoishia. Ufanye kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako na utaomba msaada endapo uwezo wako umeishia katika hilo eneo. Mbili, tumia fursa zilizoko karibu na wewe hata kama ni kidogo, kuanzia safari ya kijasiriamali. Utumie fursa ambazo zipo karibu na wewe hata kama ni kidogo kuanzia safari, lakini ukitumia hizo fursa ndizo zitakupa wewe hamasa au zitakuamsha uendelee kufanya hizo shughuli za kijasiriamali. Tatu, jiweke karibu na watu wenye mitazamo chanya, malengo na bidii. Ujiweke karibu na watu ambao wanakuwa na mtazamo chanya, malengo na bidii. D, jenga uaminifu kwa kutizama ahadi. Ukikopa lipa kwa wakati. Tunaambiwa ujenge uaminifu kutokana na nini? Kwa zile ahadi ambazo ulikuwa umeweka. Mfano, ukikopa unatakiwa ulipe kwa wakati. Hii, jiwekee malengo makubwa lakini unaweza kuyafikia, yaandike, yatekeleze na kuyafuatilia. Ujiwekee malengo makubwa lakini ambayo wewe unaweza kuyafikia, uyaandike na utekeleze. E, F, jenga mtazamo chanya na ujifunze kuona mazuri kwenye kila hali. Ujenga mtazamo chanya na uweze kujifunza kila unapoona mazuri katika kila hali.
Tabia za kukwepa ili kuwa mjasiriamali mahiri. Hizi ni tabia ambazo utaziepuka na ukiziepuka itakusaidia wewe ili uweze kuwa mjasiriamali mahiri. Moja, usiendekeze uvivu. Uchukue kama ukoma. Kwamba yaani katika shughuli zako za ujasiriamali usiweke mbele uvivu. Mbili, usipoteze muda kwani kila dakika inayopotea ni mali inayopotea. Usiweze kupoteza muda katika shughuli zako kwani kila dakika inayopotea hiyo ni mali kwako. C, acha visingizio. Mafanikio yako yanakutegemea wewe zaidi kwa 90%. Tunaambiwa kwamba uache visingizio kwa kuwa mafanikio yako yanakutegemea wewe mwenyewe kwa 90%. Maana ya ubunifu na faida zake. Sasa tuangalie hapa ubunifu na faida zake. Ubunifu, maana ubunifu. Ubunifu ni kutekeleza wazo jipya ili kutengeneza ama kuboresha bidhaa, huduma au kuongezea tija. Kwamba ubunifu ni kile kitendo cha kuongeza, ni kitendo cha kutengeneza wazo jipya ama kuboresha kitu fulani kwa lengo la kuongezea tija ya bidhaa au huduma. Ubunifu una faida mbalimbali kama vile kuvutia wateja, kukabiliana na ushindani, kupanua na kuongezeka kwa faida. Pia unaweza kutumia ubunifu kudhibiti mianya ya wizi. Kwa hiyo tunagundua kwamba ubunifu una faida nyingi sana katika ujasiriamali. Inasaidia kuvutia wateja, inasaidia kupanua mianya ya biashara na vile vile kuweza kupunguza wizi. Hii yote inatokana na ubunifu. Tuangalie fursa za kibiashara. Fursa ya biashara. Fursa ya biashara ni uwezekano wa kufanya shughuli halali za biashara kwa faida. Fursa ya biashara ni uwezekano wa kufanya shughuli za halali za biashara lakini kwa faida. Uwezekano huo unakuwa katika kama kuna watu wenye uhitaji na uwezo wa kununua bidhaa zinazouzwa. Uwezekano huo unatokea pale endapo kunakuwa na watu ambao wana uhitaji wa hizo bidhaa na wanakuwa na uwezo wa kuzinunua. Sehemu zenye fursa za kibiashara. Fursa za kibiashara zipo katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, sehemu zenye kando kando ya bahari, mito, maziwa na mabwawa, sehemu zenye wafugaji, viwanda mijini na vijijini. Katika maeneo haya, kitu muhimu ni kuwa mjasiriamali na kuangalia fursa zilizopo na kuzitumia kwa tija. Kwa hiyo tunagundua kwamba kila sehemu kuna fursa, lakini tunaangalia, je, hiyo fursa utaitumiaje au utaiboreshaje hiyo fursa? Namba moja, tuangalie fursa za kibiashara katika sehemu zenye mito, mabwawa, maziwa na bahari. Baadhi ya fursa zinaweza kuwepo katika sehemu zenye mito, mabwawa, maziwa na bahari ni uvuvi, kilimo cha pwani na mashamba ya chumvi. Vile vile usafirishaji, utalii wa majini na huduma za michezo ya kuogelea na kupiga mbizi. Shughuli nyingine ni huduma za kusafirisha samaki, huduma za vyoo, maliwato. Shughuli hizi hufanyika kando kando ya bahari ya Hindi na maziwa kama Victoria, Tanganyika, Nyasa, Eyasi, Manyara, Jipe na Rukwa. Pia kuna fursa za shughuli ya uvuvi na usafirishaji. Fursa nyingine katika sehemu hizi ni pamoja na biashara ya maduka, vifaa vya uvuvi kama vile nyuzi, ndoano na nyavu. Pia kuna maduka ya kawaida kwa ajili ya bidhaa ndogo ndogo kama vile sukari, chumvi, mafuta ya kupikia na unga, ambazo hununuliwa na watu wanaofanya biashara ya kuuza samaki, ya kuuza na kununua samaki katika hayo maeneo. Vile vile kuna biashara za magenge ya chakula cha mama na babalishe. Pia wafanya biashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wanaouza bidhaa zao katika mazingira hayo. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika eneo hili ambapo kunakuwa na mito, bahari pamoja na maziwa, kunakuwa na fursa nyingi mbalimbali za kibiashara. Mfano katika picha yetu hapa tunaona hapa biashara inafanyika, lakini kwa watu wengine wakiendelea kuvua. Biashara ya samaki hapa inafanyika. Kielezo namba moja, shughuli za ujasiriamali pembezoni mwa bahari au ziwa. Hizi ndio shughuli za kijasiriamali ambazo zinaweza zikafanyika katika bahari au ziwa. Baada hapo utafanya ile hapa zoezi katika hichi kipengele cha kwanza ili uweze kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika hii sehemu yetu ya kwanza. Tuangalie sehemu ya pili, fursa za biashara zilizoko mijini. Fursa za biashara sehemu za mjini zipo za aina nyingi, hali kutokana na idadi kubwa ya watu waishio mjini.
Kwa hiyo tunagundua kwamba katika sehemu za mijini fursa zipo nyingi, lakini hizi fursa hutokana na nini? Kwa kuwa watu huwa wengi katika maeneo haya mjini. Fursa za kibiashara zilizoko mjini ni pamoja na udobi, ambao ni kufua na kunyosha nguo za watu mbalimbali kwa kutumia mikono au mashine, aidha kung'arisha viatu, huduma za chakula zinazofanywa na babalishe na pamoja na mamalishe, kushona nguo, miradi ya usafirishaji kwa kutumia pikipiki almaarufu bodaboda na mikokoteni, pia vikundi vya kina mama vya kutengeneza bidhaa kama vile sabuni za kufanyia usafi majumbani na dawa za kuondoa madoa kwenye nguo. Vikundi vingine ni vile vya kutoa huduma katika shughuli mbalimbali kama vile kwenye harusi na matamasha mbalimbali. Huduma hizo ni kama vile kupamba, kuburudisha kwa muziki na huduma za chakula. Shughuli nyingine ni ususi, kinyozi na huduma nyingine za saluni. Mfano hapa tunaona katika picha yetu hapa kuna shughuli mbalimbali. Hapa tunaona biashara ya duka linaendelea, huku shughuli anafanya ya udobi, hapa kuna shughuli ya bodaboda, huyu hapa bondesha bodaboda, hapo mwingine anafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba mjini kunakuwa na fursa mbalimbali, lakini inategemeana na eneo husika. Kielezo namba 2, baadhi ya shughuli za ujasiriamali mjini. Fursa za kibiashara sehemu zenye wafugaji. Ufugaji ni shughuli ya kutunza wanyama kwa lengo la kupata mazao ya wanyama kama vile maziwa, nyama, mafuta, mayai na ngozi. Fursa za biashara kwenye maeneo ya wafugaji ni kama vile uuzaji wa nyama na maziwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika sehemu zenye wafugaji kunakuwa na uuzaji wa nyama na maziwa, vile vile uuzaji wa ngozi kwa ajili ya kutengenezea mapambo kwa kutumia ngozi, shanga, heleni, bangili na mikufu, na utengenezaji wa mikanda ya ngozi na viatu kwa kutumia vile vile ngozi. Vile vile silaha kama mishale, sime na mikuki hutengenezwa katika maeneo ya wafugaji. Shughuli nyingine inayopatikana kwenye maeneo ya wafugaji katika maeneo ya wafugaji ni kuuza dawa za kutibu mifugo na kutengeneza vyakula vya mifugo kama vile kuku. Kwa hiyo tunaona vile vile katika ufugaji kunakuwa na shughuli nyingi ambazo zinaendana zinatokana na hiyo katika eneo la ufugaji hilo. Mfano tumeona hapo uuzaji wa maziwa ambayo yanatumika kama chakula, uuzaji wa ngozi unatumika katika kutengenezea mambo mbalimbali. Vile vile watu ambao wanatengeneza mikuki, mishale, wanauzia wauzaji ambao wanafuga mifugo yao ili kuweka kama ulinzi katika ufugaji wao. Tuone fursa za kibiashara katika sehemu zenye viwanda. Viwanda ni mahali ambapo bidhaa mbalimbali huzalishwa kwa kutumia mashine, watu na malighafi. Katika viwanda kuna mkusanyiko wa watu wengi ambao ni wafanyakazi katika viwanda hivyo, huhitaji huduma mbalimbali ambazo huduma hizo ni kama vile maduka yanauza bidhaa mbalimbali, migahawa, mama na babalishe, huduma za kifedha. Pia katika sehemu za viwanda kuna huduma za usafirishaji kama vile huduma za usafiri kwa pikipiki na magari madogo na makubwa yanayobeba bidhaa kutoka viwandani kwenda kwa wauzaji na wasambazaji. Baada hapo kuna zoezi ambao utafanya ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika hichi kipengele. Na baada ya kufanya hizo zoezi, kuna zoezi la ujumla ambalo utalifanya ili kupima umeelewa nini kiujumla katika hii mada yako ya leo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kumsikiliza na kumtazama pia.